Makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Bon, sijui kama nda introduire, kama ndasalimia, mimi najua mu quelques minutes zenye tuko nazo tutabarikiwa. Ndakuwa beaucoup plus mu histoire leo. Najua apôtre atakia malizisha na kuweka base na kila kitu kinaendelea mzuri. Tutakuwa na texte de base yenye iko ni Zacharie chapitre 6 verset 12 soma mpaka 13, na verset ya kuiaccompagner ni Zacharie 3:8. Nadhani tuanzie ku 3:8 kisha tumalize na 12 na 6 12 à 13. Mimi niko na Biblia ya Kiswahili hapa, lakini ningetaka mtu mwingine njoo asome. We.
Yoshua kuhani mkuu, wewe na wenzako waketio mbele yako, maana hao ni watu walio ishara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana tazama, ninamleta mtumishi wangu
Mtumishi wangu, Mungu anasema kupitia kinywa ya nabii Zakaria, ninamtazama, ninamleta mtumishi wangu.
Aitwaye Chipukizi.
Sema na mie chipukizi. Ndio.
8 6 8 12, hein?
Ndio. 6 12 à 13.
Sorry, 6 12.
Zakaria sura 6 mstari wa 12 nasema hivi kwa jina la Yesu.
Paka. Amen.
Akamwambia akasema, Bwana wa majeshi anasema hivi ya kwamba tazama, mtu huyu ndiye ambaye jina lake ni Chipukizi,
Ndio. Ndio. Mtu huyu ndiye ambaye jina lake ni Chipukizi.
naye atakuwa katika mahali pake,
Celui dont le nom est Germe, germera en son lieu.
naye atalijenga hekalu la Bwana. Amen.
Utasoma na 13. Et il construira ou il bâtira le temple de l'Éternel.
13
Tunaangalia ni banasema ni chipukizi, maana ni mbegu yenye naweza ota. Kisha wanasema atalijenga, habatamjengea lakini atajenga. Cela veut dire ye peke ni chipukizi lakini pia ni architecte. Endelea.
13 nasema, naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana, naye atauchukua huo utukufu,
Ndio. Ndio. Atauchukua utukufu wa kulijenga hekalu la Bwana.
ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi
Pale njo vinakuwa un peu compliqué. Aseme iko na kiti chake cha enzi kwenye atatawala na naikala. Ndio.
na kutawala na kuhani na kutawa na ku samani na kutukua na kutakuwa na kuhani, okay, na kutakuwa na kuhani katika kiti chake cha enzi, na shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Tuikale na tuko na shangilia. Mzuri neno la Mungu. Mada inasema chipukizi itaota. Le germe germera en son lieu. Chipukizi itaota mahali pake. Bakisema chipukizi kama vile Mungu alipatia watumishi wa Mungu maono, kama hii itaota mahali pake, manake ni problem kuotea mahali pa watu. Ukitaka ukwe problematique, kuwa nataka vumia kwa watu. Seke muitem inatupatia notion ya kurespecter mipaka katika utumishi na katika maisha ya watoto wa Mungu. Kinachofanya nguvu zetu si kutumika sana, lakini ni kutumika kidogo Kwa wakati unaofaa na mahali ambapo Mungu anataka utumikie. Kila kazi ya mzuri yenye inafanyika nje ya eneo ambao Mungu alikuandalia haitakuwa kazi nzuri. Itakuwa ni kazi ya kuinua vikwazo. Katika Biblia Mungu alipomtokea Musa, anamwambia katika kitabu cha Kutoka sura 3, anamwambia usisogelee hapa, sababu udongo hii ambao uko ni takatifu, vua viatu yako. Na akamwambia nakutuma Misri wende ukaokoe taifa langu toka utumwa wa Farao na kuwaleta waniabudu na kunitumikia hapa jangwani. Manake Musa wakati yenye Mungu anamupa mission, alimpatia na maprecision ya fasi ya execution ya mission. Kila mwenye atatumika na hana precision ya zone prophétique yake, atavumeaye batamuzimishaka tena, matamuzimisha atakuwa ni mwenye haiko hata wa nguvu sana. Ndo maana nataka niambie watoto wa Mungu na watumishi wa Mungu, malgré tutatumika, metujue heshimia mipaka yetu. Kama uko prophète, bakia prophète, achia ba protocole protocole. Kama uko mwimbaji, ile possible uvumie mwimbaji bila kujifanya vyenye Mungu hakukuita. Maandiko inasema alainiwe anayevuka mpaka wa jirani. Na hii tulifikiria tu ni juu ya udongo, kumbe haiko tu kwa udongo, hata kiutumishi. Ukiingia mu vyenye Mungu hakukuitia amo, bitakuuisha. Mfano Jean Baptiste, Mungu alimuita juu ya kuhubiri mu désert, na mwanahubiri Isaya alikuwa amesema il est la voix de celui qui crie dans le désert. Manake manière ya kuongea Yohana ni ya kulalamika. Sasa siku wanamtia mbele ya Herode, apane conseil mbele ya mfalme, akalalamika samu iko mjangwa. Alors kiko na lalamikia faiblesse ya mfalme, na hii inamuuisha ikamtilisha mprison. Manake mu maisha kekitaacha tunaendelea ni kutumika kazi kwenye Mungu anataka tuitumikie. Hata baraka za Mungu hazitukutani fasi yote. Baraka za Mungu zinakutanana na kwenye Mungu alizipangia. Kama haujajua fasi kwenye utaendeleaka, unaweza sumbuka mu maisha na unafikiria Mungu iko na roho mbaya, kumbe Mungu hana roho mbaya. Ni wewe ndio haujajua ka identifier kwenye unapashwa endelea. Ndio maana wanasema aseme ule chipukizi ataotea mahali pake. Bwana asifiwe. Niwapatie historia kidogo bilifikia ye na Zakaria ni nani? Zakaria ni mmoja wa manabii katika Biblia. Ukisoma neno la Mungu utaangalia kama Biblia haina precision juu ya kabila yake. Na babibliste mingi balijaribu kutafutisha bakaconclure tu na kusupposer que anapaswa kuwa Levite, parce que en Israël pour que ukubaliwe muukuhani soit utoke mujamaa ya Aruni au ukuwe Mulawi, parce que Aaron naye ni Mulawi, mais famille sacerdotale, famille ya sacrificature ilikuwa ni juu ya Aaron na batoto yake, na bengine balipaswa fanya kazi ya ukuhani balipaswa tokea mkabila la Walawi. Asa Israel bakina Elia wote banatokea kuligne ya Levi, bakina mwaligombola Elia, Elisha bote banatokea kuligne ya Levi, bakina Samuel banatokea kuile ile ligne. Donc bote mwenye alikuwa anaitikiwa kukuwa sacrificateur au kukuwa nabii, mara mingi ilibidi atokee mkabila yenye Mungu alikuwa ameandaa kukuwa vile. Sasa huyu jamaa Zakaria ataba préciser, mais ukiona kutumika yake utaelewa kama alianza tumika après une année ya Darius kutawala. Huyu Darius alikuwa muba Medo Perse, parce que wakati yenye Israeli banakosea Mungu kupitia Salomon. Salomon wakati iko natumika, maandiko nasema akaoa plus ya 1000 femmes. Mubale ba 1000 femmes mulikuwa 700 femmes légitimes na 300 concubines. Malheureusement bale banamuke mingi ya kigeni benye Salomon alikutanana nabo bakamuentraîner mu idolâtrie. Salomon akajikutana naanza abudu miungu.
Na hii ikamchukiza Mungu, sababu Mungu alikuwa anatolere maerreur za barua sauf kumuchanga na wa Mungu wengine. Njo Mungu akaambia Salomo, unanikosea na mimi nataharibisha ufalme na kuigabula juu yako. Mais juu tu ya agano nifanya na babako sitaifanya na ungali mzima. Mais siku mtoto wako atatawala, njo ndagabula ufalme. Salomo alikuwa na mtumishi mwa nyumba yake, jina yake Jeroboam, na alikuwa na mtoto wake fils eneo yake alikuwa anaitiwa Roboam. Jeroboam kukatokea maprobleme fulani, akakimbilia Egypte kwenda kuwa formé. Na wakati kuna kimbia, nabii akamtokea, akamwambia, akampatia kitambala, akamwambia pasula vipande 12. Akapasula vipande 12, akamwambia peleka yenye utaweza. Huyu jamaa akakamata vipande 10 ya vitepe, akaenda nao nabii akamwambia Mungu anakupatia kabila 10 muhii nchi utaitawala. Na akaenda. Après Salomon kukufa, mtoto wake jina yake Roboam akaanza tawala. Huyu garçon tunamkondanaka, mais alikuwa victime wa makosa ya baba yake. Juu yeye kutosikia bazee haikuwa aseme oh Mungu angepermettre asikie bazee, juu angesikia conseil ya bazee inchi ingeendelea na Mungu angetoka msema bongo. Eske mnajua kama juu Mungu atimize mapenzi yake iko tayari kukufanya mubaya na hauna roho ya mubaya? Mungu juu tu aoneshe na utukufu yake iko tayari kufanya Farao akwe na cœur dur, alors que Farao hangekuwa na cœur dur. Mais Biblia inasema j'endurcirai le cœur de Pharaon. Manake ile Farao kufuatilia Israel haiko kutaka ya Farao, mais ni kutaka ya Mungu ndani ya Farao. Et c'est comme ça que Roboam anaendea bazana anamwambia nifanya yeju nchi ikuwe bien. Bakamwambia mtoto, sie tuko wazee tunajua vile babako alitumika. Iki na hiki babako hakutumika mzuri, ukikifanya hakitafurahisha watu. Mais ukitembea hivi watu watafurahi na watakupenda na ufalme itakuwa na amani. Olia ishie pale, akaenda uliza na ba generation yake. Akabauliza, bazee bananiambia hivi na hivi, na nyinyi mnaona eh? Bajene wakamwambia achana na vya bazee. Unajua ifo uongoze ya kijene. Uambie watu kama vile alitumikishaka fimbo ya muti, mimi ndatumikisha fimbo ya chuma. Kama vile alikuwa anabahurumia kulipisha mataxe, mimi ndapandisha taxe. C'est comme ça que peuple yote kajirebelle. Bakasema hatuwezi kuwa na mfalme Saul. Et c'est comme ça que kabila mbili zikabakia chini na kabila 10 zikakuwa yulu. Hizi kabila mbili zikaconstitue royaume yenye wanaita royaume ya Juda. Na hii royaume ya Juda ndio ikakuwa na capitale ya Jerusalem. Juu Israeli yote capitale ilikuwaka Jerusalem. Na ya yulu ikakuwa na 10 tribu, ile ya 10 tribu mukakuwa amo zote sauf Juda na Benjamin. Ile ya 10 tribu bakaita royaume ya Israel. Na ndio bakakia jitafutia capitale yenye bakaita Samaria. Na royaume ya Juda ndio ilikuwa na capitale Jerusalem. Tuko pamoja? Be balikuwa yulu tellement biko peuple mingi sana, habakukuwa na temple, habakukuwa nafasi ya kuombea, njo bakiendaka chagula Mont Garizim, mlima wa Garizim. Ukisoma mkitabu ya Deuteronome utakumbuka vile wakati Musa mbele ya kufa kaambia watoto ya Israeli, sasa mtafika kule basacrificateur bamwa batakuwa upande fulani na bengine upande fulani, kisha bamwa bana prononcer malédiction, bengine bana prononcer bénédiction. Tasoma Deutéronome chapitre 28. Deutéronome 28, ile malédiction yote munasikiaka kuanzia 14e verset, 15e, 16e kushuka mpaka kule kuma 60 zilikuwa prononcé ku Mont Ebal, na Mont Garizim ndio ilipokea bénédiction. Sasa beba alikuwa mu royaume ya yule wakasema gisi ni mulima ya baraka, acha tukue basi naombea Mungu hapo. C'est comme ça que bakajiarranger. Niko mu histoire niko kupatia juu kama hatuelewane kihistoria hatutaelewa juu ya nini hii unabii ilitoka. Tuko papa moya. Maintenant aba jamaa bakakuwa nafaa vitu vyenye vinachukiza Mungu. Mungu akakiaka susciter juu ya balibakia ku royaume ya chini, liko na temple bila ba sacrificateur. Sasa bakakuwa naanza profaner temple au point que bakaanza abudu même ile nyoka ya shaba yenye Moïse alisimamishaka mu désert. Njo Ezekias, kama mshasoma historia ya Ezekia, njo mwenye akakiaka ibomola. As tellement bafalme mingi walikuwa huku chini walikuwa nafanya vya mubaya, Mungu akasirika, njo akasimamisha mpagani mwame, Mungu akamuita mtumishi wake, jina yake Nebukadneza, mwenye akatokea Babylon.
Nebukadnezar anakuya pour une mission yenye Mungu ana permettre, akabomola temple, akabeba arche ya alliance, akaangusha vyote. Heureusement malgré alibomola, mais hakugusaka mabase, hakugusaka fondement ya temple, mais quand même akabomola na akafanya aye, akabeba bariches yote akabashusha utumwani, bagarçons beaux gars akababeba, bafilles ya kiana akababeba, banaume ya nguvu akababeba. Biblia nasema akaacha tu vipofu, wagonjwa, wamaskini na wenye habana nguvu. Ata mubya Mungu mupimeo na bien, shetani apigake vita mtu mwenye hana nguvu. Shetani akiona uko na neema, uko na kitu cha maana, njo anasimamishaka vita juu yako. Mais ukiona mtu hapiganishwe, elewa hana kitu yoyote. Kwa hii wakati banabeba njomwe ba Shadrach, Meshach, Abednego bakaendea ba Daniel, wote balienda kule. Ba Nehemi balishuka kule, ba Esdras balishuka kule, ba Zorobabel wote bakashuka kule, bakaishi 70 ans. Juu Jérémie 25 alikuwa amevitabiri. Na sasa Jérémie kwa tabiri que juu ya hii maerreurs yenu Mungu atabomola hii nchi na atababeba mkwe ba esclave na mtaishi kule utumwa pendant 70 ans, na mu 70e année Mungu atabatoshaka kule. Wakapelekwa. Na kipenda sana hii kipengele. Wakati biko kule biko nateseka, ile histoire ya ba Daniel nafika, ikafika siku moja Daniel chapitre 9, Daniel akaona baneneza 70 ans biko natawaliwa. Daniel akakumbuka nono, akasoma Jeremia, akakumbuka Jeremia alisemaka tutatokaka. Njo Daniel akaingia mu 25, 21 jours ya prière. Iko nasema Mungu alituambiaka mu 70e année tutatoka, mais mbona hatutoke? Muile kuomba dès le premier jour yenye Daniel anaingia mu maombi, Mungu akatuma ange Gabriel amletee majibu ya maombi yake. Ah, tutabarikiwa leo. Nasikia tutabarikiwa. Anamletea majibu, mais chose drôle, un archange wa dimension ya Gabriel akakuwa bloqué muhewa. Daniel anaendelea omba, yanawaza Mungu hayamsikia na hayatuma majibu. Kumbe Mungu alishamsikia. Daniel iko naombea ile ile hitaji mwana, Mungu alishatuma jibu. Njoo Mungu kwenye iko anajiuliza, aye huyu iko ananitumia maombi yenye nishajibia. Njoo Mungu kuona mwe balituma nakutana balisha mbloquer muhewa. Njoo bakatuma Mikael, shuka wende pigana. Attention, Mikael ni archange, Gabriel naye ni archange. Mais mudomaine ya vita Gabriel ni bourrique. Mudomaine ya vita Mikael njo mwenye anaweza. Manake usiwazako utakuwa nguvu mu yote. Kutakuwa katu domaine yenye utakwamaka ndani na itanécessiter mtu mwingine njo mwenye akutoshe mwile hali. Njo maana mubatumishi tukwe na acha viburi mafierté yenye haina maana. Usikuwe na waza utawezaka vyote, kuko tu kwenye utakwamaka na itaombaka intervention ya mwingine njo uendelee. Na huyo anakuya anamtosa sana fikia Daniel. Oh my God, anamwambia Daniel, siku ya kwanza uliombaka Mungu alikusikiaka na akanituma. Mais problème yenye linibloquer ni couloir yako spirituel. Couloir yako uko vita mwa ya nguvu sana, njo bali nibloquer. Nilifungiwa kule pendant 21 jours mpaka sa malaika Mikael alikuya nitetea na majibu hii. Niongee nisiongee, batumishi ya Mungu? Nipasule nisipasule? Daniel alikuwa naomba juu ya utumwa wa miaka ngapi? 70 ans. Mais malaika anamletea majibu, anasema tangu siku ya kwanza ulianza omba, Mungu alikusikia na alikujibia, na anasema atawatosha mwili nchi. Juu anapaswa kuwa mwaminifu. Mais au-delà ya kuwatosha, mulitawaliwa 70 ans, mais 70 semaines prophétiques, majuma 70 ninawapatia nyinyi. Manake kama dunia Nebukadnezar alitukula 70 ans, Mungu anatutayarishia 70 semaines. Or hizi 70 semaines haziko semaines za kawaida, ni masemaines prophétiques.
Zenye ukicalculer une semaine inakuwa na combien de jours? 7 jours. Manake 7 semaines itakuwa na 7 fois 7 ni combien? 7 fois 7 ni combien? 49. Manake tukamata 70 fois 7 ni 490. Or selon Nombre 14 verset 30 kushuka, Mungu iko nasema une année itakuwa égal à un jour. Manake kama Mungu alipatia Daniel 490 jours, haiko 490 jours fois nombre d'années tukiconverti, tukiarrondir prophétiquement ni 490 ans. Manake Nebukadnezar alibakuwa 70 ans, mais Mungu anabatayarishia 490 ans ya kuwalipa. Niko naambia mtu mwa kenye dunia takubeba ni kidogo zaidi ya vyenye mbingu itakuletea. Banaweza kunyang'anya makuta na Mungu atakuletea zaidi ya makuta. Ndio maana dunia itatubeba tu vya chini, mais Mungu atatuletea au-delà ya vyenye tulipoteza kwa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa 70 semaines imewekwa kwa ajili yako na kwa ajili ya taifa yako. Na sana anza sema hivi. Sikia mafunguo zenye anamwambia. Anamwambia kutokea hapa gisi mtatoka mpaka rebâtissement ya temple ya mngeni kutakuwa autant de jours, na kutoka pale mpaka wakati yenye we atakuwa retranché kutakuwa zingine miaka. Na pale pale alimpatiaka trois phases. Kulikuwa ka phase juu ni 70 semaines, kulikuwa ka phase ya 7 semaines, kukakuwa phase ya 62 semaines, na kukakuwa phase ya une semaine. 7 semaines ni kutoka Babel mpaka vile Nehemia na Zorobabel batarebâtir temple na Esdras. Juu Esdras ndio mwenye alirebâtir temple. Nehemia juu yeye ni wa lignée royale, yakajiintéresser kubibambazi ya nchi. Kisha anasema à partir ya rebâtissement ya temple mpaka vile mpakaliwa atauawa, retranchement ya we itafika, kutakuwa 62 semaines. Kisha kutabakia une semaine yenye ikifika na prophétiquement kutoka Babel mpaka msalaba njo ile 69 semaines ilipashwa ishi. Kisha muvyote vyenye malaika aliambia Daniel, akaficha Daniel kitu moja. Tukawaza alikificha Daniel, kumbe alikificha njo shetani. Anabambia juu ya we atakuwa retranché. Na akuba make bo bakajua après ile 60 69 semaines kutabakia une semaine, dunia inafika mwisho. Manake depuis Yesu alikuwa kumsalaba, il fallait au moins ingine une semaine. Or une semaine égale à 7 ans selon calcul prophétique. Manake après msalaba iliombaka tu 7 ans na dunia ishi. Mais shetani Mungu akaficha shetani ile kope. Alikuwa ajue kama sawa atakuwa retranché. Il faut Israeli na mkatala juu moment moya yenye Isaya alitabiriaka, l'esprit du Seigneur est sur moi. Esaïe 61, car il m'a parmi les alisema akasema, et pour publier une année de grâce du Seigneur. Maana ile année ya grâce nje inatoka depuis msalaba mpaka saa hii gisi tuko naongea, tungali mu mwaka moya yenye haikukuwaka prophétie ya Daniel. Nigusie jirani mwambie Mungu hata kuambia vyote. Kuko vyenye atakufichaka juu utukufu wa Mungu ionekane tu. Mungu akikwambia vyote uvijue, hata kuwa tena Mungu. Kuko vya Mungu akituambia vyote tutamuomba tena nini? Il faut Mungu akufiche vimoya juu uendelee kudépendre na yeye. Et c'est comme ça que Daniel après Mungu akakia suscité après Nebuchadnezzar kukuwa déchu. Mungu akasuscité deux empires ou deux royaumes. Aba Medo-Perse, aba Medes na aba Perse. Aba bakanza tawala. Aba Mede bakaleta mtu mmoja jina yake Cyrus. Et plutôt ba Perse bakaleta mtu mmoja jina yake Cyrus. Na ba Mede ba Medes bakaleta mtu mmoja jina yake Darius. Na aba ndio bakakia exécuter plan ya Israeli kurudia sasa kwao. Mungu analeta bapagani njo batimize Israeli kurudia kwao. Angalia, Tunashindwaka juu tunawazabe watatusaidiaka forcément ni wenye wanajua tu sheria ya Mungu. Mungu anaweza gusa na mpagani anakuwa jibu kubyenye wewe unatafutaka. Ndio maana hata mtu haokoke usimzara wake. Ishi naye bien, haujua atakuwa nani kwako. C'est comme ça aba jamaa bawili ndio banafungula. Cyrus de Perse akaandika na mabarua kusema mimi nabapatia faveur murudie kwenu. Na mwenye ata exécuter ile inakuwa ni Darius. Darius anaweza itimiza. Niko naomba Mungu akuletee Cyrus moya hivi mwenye atafungula vyako vilikuwa bloqué bitimilike au nom de Jésus. Hapa muikurudia wakati yenye Darius iko na tawala. Njoo mkiswahili wanamuita Dario. Wakati Dario iko na tawala, njo Zakaria anasimama, anaanza tabiri. Kenye mimi napenda ku parcours ya Zakaria, alianza histoire yake na iko muliste ya ba esclave. Meangalia un esclave Mungu anamfanya prophète. Maana Mungu afuatanake na situation yenye tuko amo. Juu aoneshe utukufu yake kwa maisha yetu. Malgré esclave ya ndugu Zakaria, Mungu anamuita comme un grand prophète. Et c'est là que mkutabiri yake msura 3 mstari wa 8 iko naongea mbele ya mwenye alikuwa kuhani à l'époque. Hapa balisharudia kwao, biko na jenga temple. Mwenye alikuwa anasimama mbele ya Mungu comme souverain sacrificateur à l'époque alikuwa anaitiwa sacrificateur Josué. Anasema mbele yake, anambia mtumishi wa Mungu Joshua, Mungu atajiinulia mtumishi wake, na huyu mtumishi wake ndiye atalijenga hekalu la Bwana, naye jina lake ataitwa Chipukizi. Akapana unabii mingi mingi, msura 6 ndio anapana precision, ndio anasema ule mwenye atakuwa mtumishi wa Mungu jina yake ataitiwa Chipukizi, atalijenga hekalu la Bwana na atakuwa mahali pake. Kukua make atakomala, ataotea mahali pake. Kisha aishie pale, wanasema sema atakuwa amekaa kwenye kiti chake cha enzi ili atawale, na huyu kwa kiti chake kuhani ataikala. Kuhani hana droit ya kuikala ku trône. Juu kuhani fasi yake ni mazabao, fasi yake ni hekalu. Mwanaikala mu trône ni roi. Manake wakisema huyu mwenye ni chipukizi ataikala ku trône, manake atakuwa na double rôle, iko à la fois un ni sacrificateur, deux ni roi. Manake iko na kazi mbili za kufanya, kuhani pia nani? Mfalme. Mais kitu mimi napenda na njoo nianze pana mafundisho ya bien leo. Banaanza kusema kama atajijengea. Sema na mie kujijengea. Hata jengeana. Kila kitu kenye utafanyaka hakikisha mko intérêt yako. Tunashindwa na tunateseka juu unasumbukaka juu ya watu na hawataona effort zenye ulifanya juu yao. Ndio maana muhimu maisha, jipatie raha na utumike kwanza juu ya bonheur yako, bengine baadaye. Narudilia, tunashindwa juu kila kitu tunataka fanya, tunataka turizishe watu. Huna lolote unaweza fanya ili uwarizishe watu. Nilisema TikTok na mimi nairudilia hapa, hata kwa taarifa yako, wale ambao unawaona ni wema kwako, kuko siku wanaweza badilika na wanaona saa hauko wa maana kwao. Mwanabakiaka tu mwaminifu kwako ni Mungu. Ndio maana usitumike juu ya kuridhisha wanadamu, lakini tumika juu ya kumpendeza Mungu. Ile inatosha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atajijengea na kitu ataota. Sema na mie kuota. Sema na mimi kuota. Bakisema kuota manake alipandiwa kwanza. Iko impossible mtu aote na hakupanda. Oh, mwalipandiwa manake kwanza ni mbegu. Na mbegu iko na maisha mingi sana. Kitu ya kwanza, mbegu inakuwaka ya kuzoea jua. Mbele mbegu yote bia inaomba ikaushe kujua mzuri. Kitu ya pili, Mbegu inakuwa na uzima mkono ya mlimaji, ni uzima yenye haimsaidie kuendelea. Meju mbegu yote ilifo mwenye iko na panda au mlimaji aitupe. Na kisha aitupa anaweza kuwa aliizika tu kome hakuizika. Kuko mbegu zingine juzi yote ifo bazikanyage kanyage. Zingine juzi yote ifo bazichimbulie na bazifunike. Na kitu ya tatu, juu mbegu yote ifo mai ikuwe na mwangikia pale. Najua huyu mwenye balikuwa anasema kiunabii ni Yesu yeye peke. Mesitagusa kwanza Yesu. Tuongee kwanza entre si. Juu alivyo Yesu njoo vile tuko. Kama ni chipukizi maana na sisi tuko machipukizi. Tuko pamoja. Bandugu, tuko pamoja. Sasa sikia. Mbegu ikikaushiwa kujua biko naifanya nguvu juu siku itaota iyote sana. Oh, kukausha mbegu haiko kuifurahisha, ni kuitosha hamo na kaseve kadogo kenye ilikuwa nayo. Ikukaushwa ya mbegu njo ile magumu yetu tunapitiaka. Inaweza fika wakati ni uko mkono ya Mungu, me Mungu anakuexpose kujua ya mateso. Unateseka, unapitia vipindi vizito, unapitia mizani, unapitia mitihani, watu wanakukimbia, hakuna anayekujali juu sa mbegu inakauka, hakuna mwanaweza itafuna, hakuna mwanaihangaikiaka. Mwenye anakuwa nayo besoni wa kupanda. Manake inafika wakati watu hawakuhangaikie juu ya maisha yenye uko unapitia. Krize na kupiga, kulipa nyumba huwezi, watoto wanafukuzwa, chakula huna, mavazi huna, ngozi inakataa, uko na kaushiwa. Usijichukie juu ya ile, ni mbegu yenye iko na kausha. Itafika wakati ile kipindi inapita, kipindi ya kufuata itakuja. Hata hapa inaweza fika mnaanza kanisa, vitu yote vinakatala, muko mbegu ilifaa vikatale. Kuko kukauka ingine ni maandalizi ya historia ya ushuhuda ambao tutaelezea kabatu. Unaweza sumbuka, unaweza lia, me kama Mungu anataka ukauke. Na mimi naisemaka kuko vingine atawaambie Mungu inapita. Kama Mungu hayatimiza alipangaka juu uteseke, havitaishaka. Kama Mungu alisema utateseka pendant 5 ans, hata ungali ku 3 ans unaona vinapita. Hata uombe Mungu ishi utakaso yae, haitaisha mpaka 5 ans iene. Hii mbegu saa inakauka. Cha pili, il faut banailimia na banaitupa. Sema na mie kutupwa. Injo kuachiliwa. Maisha itafika wakati watu wanakuachilia. Mekukuachilia haiko problem, wewe walikuachia wapi? Banaweza kukutupa, uliangukia wapi saa ulitupiwa? Napenda mhubiri mwaka sema Mungu atembee na wenye banajitupaka. Mungu analogota wenye balitupiliwa, hapana wenye balijitupa. Ndio maana sasa shetani anapandisha Yesu yule ya mnara, yule ya hekalu, anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu jitupe. Yesu hakujitupa. Yesu angejitupa na hangekufa. Na Yesu akaelewa Mungu asaidie mwa alijitupa. Mungu anasaidia kama mwenye alitupiwa. Maana shetani angetupaka Yesu angesaidiwa. Ya mzuri au kujitupa, balikutupa, na kama balikutupa utaangukia mkono ya mwenye hata kuachiliaka, atakukamata. Amesema kilicho katika mikono yangu hakuna awezaye kukipokonya. Mtari mwingine hakuna mwanaweza kinyang'anya. Batu bakutupe Yesu hata kutupa. Batu bakuache Yesu hata kuacha. Ndio tunakataliwa, na wakati mwingine tunakataliwa haikuwa sisi tulifanya kosa, haikuwa sisi tuko babaya, me batu hawatutaki tu, hata hawatutaki. Itafika wakati mwenye analogotanaka, mwenye mwimbaji wa Kinshasa alisema alokotakana se atombole likolo, itafika na tulogota di. Inaweza fika tutupiliwe, tukataliwe, lakini cha muhimu hata tutupiliwe, Yesu atatulogota, Yesu ataturekipere na atatuotesha tuende mbali zaidi. Na si kutupwa tu, mbegu inapotupwa Juu yote ifo ioze. Inakuwa kama imeoza na inamenya ngozi. Mwataone na menya ngozi anasema ya anapigwa, kumbe hajue kama ile kumenya ngozi ni juu ikie na mwili yenye haikukuwa nayo mbele. Sikia, mtu asikujije juu ya gisu uko naonekana saa hii. Juu yenye vitatoka mweni vya ajabu sana. Na hii verite ingine juu ya mbegu, andika hiyo juu yangu, mbegu inakuwa kamoya, lakini siku itazala haitazala moya. Inaweza kuwa ni mbegu moya ya avocat, mais ile mbegu moya ya avocat mko plantation mzima ya maavocat. Donc Mungu ana besoin kuendelea na wewe juu kusema endelee na wewe mpaka mkwe ba mingi, hata wewe peke anaweza endiko na kuzidisha. Mulikuwa hamjue Mungu ni kimwanjo anazidishaka. Adamu alikuwa yeye peke na ikwenda tafuta bibi pembeni, kumbe bibi iko muyeye. Kuko bingi tunatafutia pembeni, kumbe Mungu aishabitia musi. Ikwenda tafuta Eva mbali, Mungu anamwambia haiko kule, njoo Eva wako. Eva iko tu muwe. Jua Adamu ni mbegu, batampasula tu na mtu saa yeye anatoka. Bwana asifiwe. Na hapa wakati wanaiachilia hii, ikianza ota inapoteza mara moja mwili ya zamani. Ona sasa kitu cha kushangaza ni hiki, beba natupa mbegu hawajue misteri mwa kama ni muti. Siku itaota itavuka urefu mwenye alipandaka. Mwenye alipandaka juu afike kukula kubya yuli fwa ipandie bien. Au atafute mwataangaje juu apandie muti. Unaona sasa kama kwa wanaweza kutupa, kumbe kule mbele watakuwa na lazima yako. Mais juu bakupate audience. Et c'est comme ça que hii chipukizi banasema itakuwa vile. Na huyu aseme akishaotea mahali pake njo anajenga hekalu la Bwana. Maana mkuota yake odela ya kujijengea atajengea Mungu. C'est que huyu mtu anajua investir mu Mungu. Tuambiane kweli, baliendelea mu maisha ni balijua fanya investissement yao ndani ya Mungu. Kuinvestire mu ya dunia haitakufanyizia kitu, wewe ndio utapoteza. Mais ukiinvestire mu mbingu utafika mbali sana. Ndio maana Yesu akasema Mathayo 6 aseme wekeni hazina zenu. Wapi? Alisema kudunia. Hakuna baraka kubwa sa vile usapoti watu ya Mungu, usapoti waimbaji, usapoti kazi ya Mungu. Hapo utakuwa unajijengea, na siku yenye utakumbusha Mungu ataona mbingu mko kese yake. Na zamani nikahubiriaka nikasema, mnajua depuis mtoto walikuwa tuambia sema Hezekia sasa alikumbusha Mungu, alimkumbusha venye alikuwa amfanyizia, kumjengea, kumtolea, kumfanyizia vile vyote. Hezekia anaambia Mungu, kumbuka vile nilifanya na wewe, vile nikufanyizia, na ukumbuke vile nilitembea na wewe katika ukamilifu. Or Yesu alisemaka kwenye hazina ya mtu iko njoo kwenye nini yake iko. Maana saba naambia Hezekia atakufa. Hezekia kaelewa mu revelation. Nikikufa manake roho yangu haiko tena mwazina ya mbinguni. Sasa Mungu tu angalie kama roho yangu iko kule, manake siwezi kufa. Me kama haiko ndakufa. Mungu nesa najua. Mwiko nasema ananitolea kanaona ndio roho yake ingali hapo. Isaya enda mwambia hata kufa, tunaongeza kenza yule ya miaka yake. Hakuna mwanashindwaka wala kuhombea Mungu. Sitabadanganya ile hatuhombe yake ndani ya Mungu. Unaweza uliza wazee Filemon watakwambia depuis kwa tumikia Mungu abayakuwa desu na huyu Mungu. Na sie niko parmi banawezi pana ushuhuda magumu yetu tulipitia hii Goma inajua mateso yetu si. Vile tulikuwa natokea Manyabushongo, maisha ya kukomalia mwa watu, bana kufanyizia wogo juu ukomale. Leo humu, kesho huku, kesho yake huku, me hatukuacha Mungu. Ndio hatuyapanda me omwe hivi kameme. Amen, amen. Hakuna mwanaombeaka ndani ya Mungu. Hakuna, narudia tena hakuna. Kumbe mwenye iko na investir ndani ya Mungu hapotezaki. Anakuwa kiko na wekesha akiba yake mbinguni. Amen, amen. Sasa ni conclure kwa leo juu naona muda haikubali. Ni conclure.
Kwa leo juu apôtre ataendelesha. Huyu mwenye ni chipukizi, mwenye alipaswa jenga hekalu la Bwana na akae kwa kiti chake kama mfalme na kama kuhani, ni Bwana Yesu peke yake. Yesu juu ukiona bien temple yenye Bazorobabeli balijenga, yenye Banehemi balijenga na hotel, ilifika wakati tena Herode le Grand akuya kuibomola na imodifie, na mpaka sai ile temple iko inexistant. Ile fasi kwenye temple ilikuwaka njo kwenye huku ile mosquée ya Kabambi ya ba musulman, na njo kwenye kama mnasikiaka Israel leo, kama unasikiaka wanasema mur de lamentation, ile mur tu njo ingali reste ya temple. Njo kwa wanakiaka wanajua tukisimamia hapa sama Mungu atatusikia. Mais temple haikuwake tena. Kumbe mwenye angesimama kukia jenga hekalu haikukuwa Zorobabel, haikukuwa Esdras, wala haikukuwa wakina Nehemia. Yule ambaye ni chipukizi wa kweli walikuwa wanazungumzia ni Bwana Yesu peke yake. Na huyu lazima awe kwa kiti cha enzi, manake akuwe mfalme. Asikuwe tu mfalme na akuwe nabii. Oro msheria na mwagano yote ya kale ni mtu moya tu ndio alikuwa à la fois sacrificateur et roi, ni Melchisedek. Hakuna mwingine. Mbona mko kimya? Mlikuwa mjue mtu moya tu mwenye wanasema Melchisedek, roi de Salem et prêtre de l'Éternel. Maana ye peke tu njo mwenye alikuwa à la fois mfalme na kuhani. Na ukisoma Waebrania, Melchisedeki haiko mtu, ni Mungu. Juu wanasema cet homme Melchisedek, il n'a ni commencement ni fin, il n'a ni généalogie. Ase hana wazazi. Nani mwenye kwenda mzazi kama haiko Mungu? Yeye njo Abraham, mie njo Melchisedek. Abraham iko na destinée glorieuse kufuatana na unabii Mungu alimupatia. Sasa pour que abipate, il faut akutane na mwenye iko na vitu mbili kulimoya. Akutane na mwenye ni roi na ni sacrificateur. Mu Hébreux 7 wanasema aseme kama Levi alikuwa anakula dîme ya watu, ni juu siku yenye Abrahamu alipatiaka Melchisedek dîme de dîme, ase Levi akailipia mu viuno ya Abrahamu. Manake saa yenye Melchisedeki alibariki Abrahamu, hakumubariki tu bakuhani, akamubariki na bafalme. Mais Abrahamu juu ni mwanadamu iko incapable kuproduire semence moya yenye iko à la fois roi et sacrificateur. Sa Yesu anakuya pour que ukuwe roi mu Israel, il faut utokie mu Yuda, na juu ukuwe kuhani lazima utokie kwa Lawi. Sa Yesu anakuya mu Matthieu 1 wanasema généalogie de Jésus-Christ, fils de qui? Fils de David, fils d'Abraham. Bakisema Daudi ni mfalme, bakisema Abrahamu ni sacrificateur, manake iko na droit ya vile vitu viwili. Mekwe vitakoroga na vitanikonfirme ni wapi? Ni saa Yesu anazaliwa, hatoke msemence ya mwanaume, lakini anatokea msemence ya Maria. Or Maria iko légitimement fiancée na Joseph wa tribu ya David, wa tribu ya Juda. Manake Juda na représente ba roi. Manake Yusufu babake mlishi na Yesu anawakilisha wafalme. Mais Maria yeye ni wa kabila ya Lawi. Mkisoma Biblia, Maria ni wa kabila ya Lawi. Manake kukamata yeye nani? Joseph na Maria, bale bawili bopeki banakuwa mara moja royaume des sacrificateurs. Hapa biko na mfalme na biko na kuhani. Njo Yesu anatokea muile jamaa pour que akijipresente comme sacrificateur bamuitike, na akijipresente comme roi batamuitika. Utakubaliwa fasi kama unatembeaka na benye biko na kibali ya pale.
Tunashindwa juu tunapenda bana vyenye havitustahili. Tembea na mwenye iko na nguvu, watakuita wa nguvu. Tembea na mwenye anakubaliwa, utakubaliwa. Merci baba. Njoo kwenye Yesu anatokea pale. Sana zaliwa. Oh la la, juu ni chipukizi. Oliaote fasi ya heshima, akaotea mkreshi. Njoo kwenye anazaliwa. Maria anampeleka ku maternité, wanamkatala. Mesha wanamfikisha ku creche, ku bergerie, fasi ya makondo. Anazaliwa. Anazaliwa jua ni chipukizi me mwenye iko na destinée ya kukua kuhani. Juu Yesu yeye bakuhani ya Ancien Testament problème balikuwa nayo, balikuwa na masadaka ze balikuwa na lomba juu bakuwe bakuhani. Me Yesu yeye hakukuwa na besoin ya sadaka. Yeye pekee anakuwa kuhani na yeye pekee sadaka ya kuhani yake. Tuko pamoja? Maintenant huyu Yesu sasa iko na komala. Njo siku mwaka ambia watu walikuwa mzunguruka na Bafarisayo walikuwa pale. Nani mwali bajengea hekalo se fulani? Ilianzia wapi? Kwa Salomo. Okay. Sema nibomolea hayo na nitaijenga mtu wa juu. Batu wakasema huyu garçon iko na akili kweli. Temple yenye ilikamata miaka na miaka juu ijengewe. Yeye anasema baibomole. Yeye ataijenga mtu wa juu. Walikuwa hawaelewi kama yeye ndio chipukizi yenye Zakaria alisema kama itaomba ajenge hekalu la Bwana. Véritable temple de Dieu haiko hii jengo. Temple ya kweli ni yenye Yesu alijenga Golgotha. Sasa alimtoa mbavu, damu na maji ikatoka, mimi na watu katokea pale. Kanisa yenye tajengewa na chipukizi, plutôt hekalu itajengewa na chipukizi, njoo kanisa mie na weye. Sijui kama tukua patana. Gusa jirani mwambie mimi na wewe njoo kanisa. Mwambie mimi na wewe njoo hekalu yenye chipukizi alijenga. Njoo maana sikia wanasema si ataotea wapi? Mahali. Oh, mahali pa Yesu ni wapi? Si ni mkanisa. Mahali pa Yesu ni wapi? Si ni mkanisa. Njoo kwenye anaoteaka. Yesu haotee fasi nyingine isipokuwa mkanisa. Na Yesu yeye pekee akasema bien juu kanisa ionyeshe kama ni mahali pake. Akasema mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa. Yesu alisema hana kwa kulaza kichwa na hayafika Golgotha. Mais depuis afufuke alishakuwa na kwa kutia kichwa. Juu Biblia inasema yeye ndio kichwa ya kanisa. Iko sawa munisikie? Mimi narudilia. Alisema hivi hana kwa kutia nini? Ni juu alikuwa hayaanza kanisa, hayaizala. Mais depuis msalaba mpaka saa hii Yesu yuko na kwa kutia kichwa. Juu Biblia na déclaré kama il est la tête de l'église. Tuko pamoja? Sasa huyu Yesu yeye peke ni sacrificateur na yeye peke ni roi. Maana tukitembea na Yesu tutapata hizi portion mbili. Tutakuwa makuhani na tunakuwa wafalme. Apocalypse 5, 8 à 10 inasema il a fait de nous un royaume de sacrificateurs pour Dieu son Père. Gusa jirani mwambie unakuwa kuhani. Mwambie unakuwa kuhani. Kisha mwambie na unakuwa kama mfalme. Hata ni mwanamke mwambie tu unakuwa kama mfalme. Na kuhani na mfalme biko na maisha mbili tofauti. Kuhani fasi yake ni mwekalu. Me mfalme fasi yake ni munyumba ya wafalme. Kuhani fasi yake ni nje, damu iko na msumbua, harufu ya manyama, fujo mingi. Me kuhani, mfalme fasi yake ni nyimbo za heshima, maarufu ya maparfum. Kuhani anakuwa pauvre, me mfalme anakuwa riche. Yesu juu yeye pekee ni sacrificateur na ni roi. Muone bien sasa iko kumsalaba alikufa sana nani? Sa vile sadaka. Tuko pamoja? Si alikufa sasa sadaka juu yana alisema ni mwana kondoo wa Mungu, siko na kufa kumsalaba. Meju ile ufalme mubana ibanane naye. Pilato kaandika kibao Yesu mfalme wa Wayahudi. Maana hata niko kumsalaba sasa sadaka. Après bukuhani ndakuwa mfalme. Ndio maana mtu asikujije juu ya mateso ya sai huko ateseka sa kuhani. Après mateso taingia muraha ya ufalme.
Basi Mungu atubariki magharibi ya leo juu tuishe exagérer.